Hivi ushawahi kujiuliza kwamba kuna nyadhifa mbalimbali ndani ya Kanisa Katoliki na kwa nini ukisikia kardinali utasikia akiitwa mwadhama au askofu utasikia akiitwa mhashamu na pengine papa utasikia akiitwa Baba Mtakatifu? Kiukweli, elewa kwamba nyadhifa ndani ya Kanisa Katoliki ni ngazi za uongozi na heshima zinazotolewa kwa wahudumu wa kanisa kulingana na majukumu yao ya kiroho na utawala. Kila nyadhifa ina nafasi maalum katika kulinda, kufundisha na kuendeleza imani ya waamini. Kuanzia huduma ya karibu kwa waumini kama shemasi na padre hadi majukumu makubwa ya kiutawala na kiroho kama askofu, kardinali na hatimaye papa. Nyadhifa hizi pia huambatana na vyeo vya heshima vinavyotambulisha hadhi ya kila kiongozi. Tuangalie sasa nyadhifa zilizopo ndani ya kanisa, kuanzia ya chini kabisa hadi ile ya juu zaidi. Moja ni shemasi. Shemasi ni mhudumu aliyepewa daraja takatifu katika Kanisa Katoliki. Huduma yake inahusiana moja kwa moja na upendo na msaada, kama ilivyoelezwa katika Matendo ya Mitume 6:1 na 6. Shemasi husoma Injili wakati wa misa, anaweza kuhubiri, humsaidia padre madhabahuni na anaweza kusimamia sakramenti fulani kama ubatizo, kushuhudia ndoa na kuongoza mazishi nje ya misa. Mbili ni padre. Padre ndiye anayekutana na waamini kila siku, hufundisha, huazimisha misa na kutoa sakramenti kama ndoa na ubatizo. Yeye ni mhudumu wa karibu kabisa kwa maisha ya waamini. Tatu ni monsinyori. Monsinyori ni heshima maalum kwa padre aliyejitolea sana. Ni kama kusema hongera, tunatambua mchango wako mkubwa. Hata kama si kiongozi wa jimbo, mchango wake ni wa thamani kubwa. Nne ni askofu mwandamizi. Askofu mwandamizi ni kama mrithi mtarajiwa, huandaliwa mapema ili kuhakikisha uongozi wa jimbo unaendelea bila pengo. Tano ni askofu mhashamu. Askofu ni baba wa kiroho wa jimbo fulani. Anaongoza waamini, akihakikisha wanapata mafundisho sahihi na sakramenti. Ni mrithi wa mitume, akiendeleza kazi ya Kristo kupitia kanisa. Askofu huvalia zambarau, rangi ambayo kihistoria ilihusishwa na kifalme kwa sababu ilikuwa ghali na nadra kutengeneza. Kwa kuvaa zambarau, askofu anaonyesha mamlaka ya kiroho yanayolinganishwa na heshima ya kifalme, lakini kwa mtazamo wa kiroho na huduma. Sita ni askofu mkuu au metropolitani. Askofu mkuu anaongoza majimbo kadhaa yaliyo karibu. Ni kama kiongozi wa kanda ya kanisa. Mfano ni jimbo kuu la Dar es Salaam linalohusisha majimbo mengine kama Morogoro, Zanzibar, Tanga, Mahenge, Ifakara na Bagamoyo. Saba ni nuncio. Nuncio ni balozi wa papa katika nchi fulani na mara nyingi ni askofu mkuu kwa daraja. Ana jukumu la kuwakilisha Vatican kwa serikali za nchi mbalimbali, kusaidia uteuzi wa maaskofu na kushiriki katika masuala ya amani na haki za binadamu. Nane ni kardinali au mwadhama. Kardinali ni kiongozi wa ngazi ya juu anayeteuliwa na papa. Wao ni washauri wa karibu wa papa na jukumu lao maarufu zaidi ni kumchagua papa mpya katika kikao cha siri kinachoitwa conclave. Kardinali huvalia rangi nyekundu kwa sababu rangi hii inawakilisha damu ya mashahidi na utayari wao kutoa maisha kwa ajili ya imani. Tisa ni papa au Baba Mtakatifu. Papa ndiye kiongozi wa juu kabisa wa Kanisa Katoliki, mrithi wa Mtume Petro. Anaongoza, kufundisha na kulinda imani ya waamini kote duniani. Huitwa Baba Mtakatifu kutokana na nafasi yake ya kiroho na heshima ya pekee, na ndiyo maana huvalia rangi nyeupe kwa sababu rangi hii imekuwa ishara ya utovu, unyenyekevu na nafasi ya kipekee ya kiroho. Yeye ni ishara ya umoja wa kanisa na mwakilishi wa Kristo duniani mwenye mamlaka ya juu katika masuala ya imani na maadili. Kwa sasa tunaye Papa Leo wa 14. Hivyo ndivyo ngazi za uongozi ndani ya Kanisa Katoliki, kuanzia shemasi hadi papa. Kila nafasi ina jukumu lake la kipekee katika kulinda na kuendeleza imani ya waamini.